Na Kenya inapanga kuhamia mfumo mpya wa utunzi wa watoto wasio na wazazi ifikapo mwaka 2032 ili kuwawezesha watoto kulelewa katika familia na jamii badala ya makao au taasisi za watoto wasiojiweza. Wazazi walezi wataajiriwa kulea watoto waliotengana na familia zao kwa muda mfupi au mrefu. Akizungumza mjini Kakamega, naibu mkurugenzi wa idara za huduma za watoto Jane Munuhe alisema mageuzi hayo ni sehemu ya mkakati wa miaka 10 ulioanzishwa na serikali ukiwa na nguzo tatu kuu: kuhakikisha watoto hawatenganishwi na familia zao, kutoa malezi mbadala kwa waliotengana na familia na kuwaunganisha tena watoto na familia zao.
CCIs to ensuring that the same care is provided while the children are in families and in the community. So we are not telling the CCI to move out of the way. We are telling them just remain, ensure that the support that you've been getting from your donors is reinforced, ensure that you communicate with your donors and sensitize your donors to adopt the new approaches of care.